Jambo.
Mwambie somo linasemaje?
Somo letu linasema kukarabati hekalu.
Kukarabati hekalu. Hebu basi na tuombe. Mungu wetu mwema, tunakushukuru umekuwa nasi leo tena, tubariki tunapojifunza pamoja na rafiki yetu, kwa jina la Yesu tumeomba, amen.
Amina.
Ndiyo mtoto mzuri, somo letu linasema kukarabati hekalu. Wakati uliopita tulijifunza ya kwamba tunajifunza masomo yanayomhusu Mfalme Yoash. Tunakumbuka alikuwa mfalme mdogo tu, ana miaka 7. Sasa ameshakuwa mfalme, lakini kuna kitu kimoja alikiona katika uongozi wake. Aligundua hekalu la Mungu lilikuwa limechakaa, kuta zimeharibika, rangi zimechoka, sakafu zimetoboka toboka, nguzo hazifai, hadi vyombo vile vya kutumia kwenye ibada kule kwenye hekalu vingine vimechukuliwa.
Miharibu. Wafalme wale wabaya na malkia yule mbaya
Walifanyaje?
walichukua vyombo wanaenda kutumia kwenye ibada ya sanamu mbaya.
Jamani, eti wamechukua vile vitu vya hekalu ya la Mungu wanaenda kutumia kwenye maibada ya sanamu, mawe mengine wakachomoa kwenye hekalu, wanaenda kujengea vihekalu vibaya vibaya vya miungu mibaya. Ha! Yaani hekalu la Mungu lilikuwa haliangaliwi vizuri. Maana walikuwa wanaacha kusali kwenye hekalu, wanaenda kusali kwenye vihekalu vibaya vibaya huko vya ibada ya sanamu. Yoashi alipoangalia hekalu la Mungu akasema, ile hekalu la Mungu kwa kweli linahitaji matengenezo. Lakini lilihitaji pesa nyingi na yeye Yoashi hakuwa nazo. Akawaza, sijui nitunze hela, hela zitakuwa nyingi sana, nitafikisha wapi? Baadaye akasema nabuni mpango. Akawaambiaje watu? Walitengeneza box. Sawa? Maana aliwaambia jamani, inabidi tukusanye nguvu tutengeneze hekalu la Mungu. Lakini kabla tujaanza kutengeneza hekalu la Mungu tunahitaji pesa. Sawa? Kwa hiyo akasema tutatengeneza boksi au sanduku, tutaliweka nje ya hekalu pale mlangoni, watu wakiwa wanakuja watakuwa wanadumbukiza sadaka, kama ambavyo na sisi tunatoa sadaka kanisani. Wakati mwingine tunaambia jamani, tunatoa sadaka ya kujenga kanisa. Hata wakati wa Yoash walifanya hivyo hivyo, wanakuja wengine na hela nyingi, wengine na hela kidogo, lakini kila mtu alikuwa anatoa kwa furaha. Muda kidogo sanduku likijaa, wanaenda wanafanyaje? Wanamwaga kwenye chumba cha hazina cha mfalme. Halafu tena wanaweka sanduku pale nje tena mlangoni, watu wanatoa sadaka. Kidogo sanduku limejaa, wanaenda wanamwaga kwenye chumba cha hazina. Muda mfupi hela zikawa nyingi za kutosha kabisa kujengea hekalu. Na mfalme Yoashi akasema, jamani, mmetoa imetosha. Wakaanza kutafuta mafundi, wengine wanajitolea, wengine wamekodishwa, wanaojua kujenga, wanaojua kupaka rangi, wanaojua kushika misumeno na nyundo na nini tena na bisibisi, Ile inaitwa nini? Screwdriver, kila na bisibisi. Kila mtu akafanya anachoweza kufanya, wanaopaka rangi, wanaotengeneza vyombo vya dhahabu, vyombo vya fedha, kila mtu akafanya kazi. Hekalu likapendeza tena, rangi nzuri, sakafu nzuri, matofali yalipobomoka yamepachikwa vizuri. Hekalu likapendeza na kila mtu akafurahi kwamba hekalu la Mungu sasa linafaa kwa ibada. Pesa iliyobaki ikatengenezea vile vifaa vya dhahabu na fedha, vyombo vile vya mle ndani hekaluni ambavyo watoto wa malkia mbaya Athalia walivitumia kule kwenye ibada za sanamu mbaya kabisa. Unajua, ukishiriki kufanya kazi ya Mungu, unafurahi sana na Mungu anakubariki. Ndiyo, na wewe unaweza kanisani ukafuta viti, ukafagia, ukapanga.
Nyumbani unaweza kumsaidia mama kusuza vyombo, kufuta madirisha, kumwagilia. Unaweza, mikono yako hiyo midogo inaweza kufanya kitu kidogo cha kumbariki mtu mwingine na Mungu pia. Basi mtoto mzuri, inapendeza kufanya kazi pamoja. Na fungu la ukariri linasema, kwa moyo mmoja mkiishindania imani ya Injili. Kwa moyo mmoja mkiishindania imani ya Injili. Inapatikana Wafilipi 1 mstari wa 27. Tumefurahi kuwa nawe mpaka wakati mwingine. Mungu akubariki. Haya, omba sasa.
Mungu, tunakushukuru kwa somo hili tulilofanya. Bariki tunacho katika jina kwa Baba, tunaomba na kushukuru, amina.
Amen.